Sababisha au mlango mkuu unaosababisha ugonjwa kwenye maisha ya watu. Lakini kingine tutaangalia ni kitu gani ambacho ukiwa na hicho kitu kinaweza kikakuepusha kupata magonjwa nyemelezi. Kwa hiyo tukienda kwenye ujumbe wangu tuone sasa ugonjwa, maana ya ugonjwa ni nini? Basi ugonjwa ni kitu kinachopelekea mwili kukosa afya. Ugonjwa ni kitu kinachopelekea mwili kukosa afya au mwili kuzoofika. Kwa hiyo mwili unapodhoofika, maana yake unakuwa umezongwa na magonjwa nyemelezi ambayo yanakunyima wewe uhuru wa kufanya jambo lako. Lakini pia kama nilivyozungumza, sasa tuangalie mlango mkuu. Naweza ukaandika unayeandika kwamba mlango mkuu ambao ugonjwa huwa unatumia kuingia kwa mwanadamu. Mlango mkuu ambao ugonjwa huwa unatumia sana kuingia kwenye maisha ya mwanadamu ni hofu. Kwa hiyo hii hofu ndio huwa inamsababisha mtu kuingia au kupata maradhi ya aina mbalimbali. Hii hofu inakuja pale ambapo yamkini unaweza ukapata taarifa ukaambiwa kwamba kuna jambo ambalo kiafya si zuri sana kwako. Kwa hiyo ile hofu ambayo utaipata ndio utashangaa kwamba lile jambo kweli linakuwa ndani yako na linasababisha madhara makubwa. Kwa hiyo hofu ndo mlango mkubwa sana ambao unaweza kukusababisha wewe kuingia kwenye tatizo ambalo linaweza likasababisha maisha yako yakawa hatarishi. Lakini tunakuja kuangalia njia ya pili sasa. Njia ya pili ambayo kwamba njia ambayo inaweza kumsababisha mtu apone au njia ambayo inaweza kumsababisha mtu kumwondolea kwenye hiyo hali ya magonjwa. Kwa hiyo hii njia ambayo ndio njia kuu zaidi ni mawazo. Mawazo. Kwa hiyo mawazo yako vile yanavyowaza, hata kama ugonjwa umeingia ndani yako, lakini ukiwa na mawazo ya kujua kwamba hichi kilichoingia ndani yangu hakiwezi kikaniathiri kwa kiasi kikubwa, manake yale mawazo yako ndio yanajengeka, hata hichi kilicho ndani kinaondoka. Kwa hiyo akili yako ikiwa imetafakari kuhusu lile jambo lililoingia au ile hofu ambayo amekuletea, umelipata kwa madaktari, wamekwambia una ugonjwa fulani, lakini wewe mawazo yako yakakwambia kwa namna ninavyojisikia hii hali kwangu haiwezi ikachukua muda mrefu ikaondoka. Kwa hiyo yale mawazo yako ndio yanakuwa na nguvu kutoa lile jambo au ule ugonjwa ambao yamkini ungepata hofu ungekupeleka katika hali mbaya zaidi. Mnanielewa wananchi wa Saranga? Kwa hiyo mawazo yako juu ya lile tatizo ulilolipata. Kwa hiyo tukiangalia kuna njia nyingine hapa. Kuna njia nyingine tuangalie sasa, tuangalie madhara ya ugonjwa. Madhara ya ugonjwa ukishaingia kwenye mwili wako. Kwa hiyo ugonjwa ukishaingia kwenye mwili wako, madhara ya kwanza, hautakuwa unawaza kufanya vitu vya maendeleo. Lakini pia utakuwa unaishi kwa wasiwasi kuona kabisa wewe muda wako wa kuondoka duniani muda wote unaondoka. Kwa hiyo hata huwezi ukafanya kitu kwa grade ya juu, hata kama ulikuwa na uwezo wa kufanya kile kitu kwa kiwango cha juu, lakini uwezo wa kukifanya kwa sababu gani? Unakuwa na mawazo tayari, ule ugonjwa umeingia ndani mwako na umeathiri shughuli zako zote. Kwa hiyo wewe utakuwa ni wa kujikatia tamaa, wewe utakuwa unaangalia tu, ukiangalia watu wengine unakuwa na yaani unajenga fikra fulani hivi ya kwamba unaona kabisa wewe huna thamani, unajiondoa thamani kwa sababu ya kile kitu ambacho kimeingia ndani yako. Kwa hiyo hiyo ni hasara ya kuwa na magonjwa.
Lakini kuna hasara nyingine ambayo hata kama watu wanakuja kukufariji, lakini wewe unakuwa unazungumza maneno ya kukata tamaa kwamba mimi yamkini hata kesho nakufa, mimi yamkini sio muda mrefu siwezi kuishi miaka 5, 6, 7, kwa sababu ya ile hofu ya kile kilicho ndani yako. Lakini tukiangalia hasara nyingine ya ugonjwa ukishaingia ndani ya mwili, unajiondolea thamani. Kwa hiyo uko lazima ufanye kitu chochote hata cha kudhalilika, kwa sababu unakuwa unajiona kabisa huna thamani kwenye dunia. Kwa hiyo wananchi wa Saranga hapa, mimi ninachotaka kuwasihi tu kwamba katika maisha yetu ambayo tunayaishi na mazingira tunayoyaishi, tujitahidi sana kuwa tunafanya mazoezi, tujitahidi sana mawazo yetu na fikra zetu ziwe katika kufundisha hata watoto wetu, kuwafundisha katika vyanzo hata vya mfano usafi, kuwafundisha pia hata katika vyakula tunavyokula, inatakiwa tuviweke kwenye ubora. Sio naandaa chakula vyombo ni vichafu, alafu zeni kuna mambo yanatokea, magonjwa nyemelezi ndio yakishaingia ndani yako na ile hofu inapanda, tayari unakuwa umejiondolea thamani. Lakini tukiangalia faida sasa, tunarudi kwenye faida ambazo mtu ambaye ana mawazo ya kushinda nini ule ugonjwa, faida yake ni nini? Huyu mtu hata kama akiwa ni mgonjwa, lakini mawazo yake yanakuwa ya kushinda ule ugonjwa, manake hawezi kukubali kukaa sehemu moja. Kwa hiyo lazima hata kama mwili wake anahisi kabisa kwamba siwezi kunyanyuka, lakini unajikuta tu ananyanyuka, anaanza kupiga mazoezi, kwa sababu ile roho ya ujasiri na ile roho ya mawazo ya kumwambia kwamba hata kama leo uko hivi, lakini kesho utanyanyuka. Kwa hiyo unajikuta huyu mtu namna anavyoendelea kunyanyuka kupiga mazoezi, hata mtu mwingine unamkuta yuko peke yake, lakini anatambaa. Kwa sababu gani? Mawazo yake anajua kabisa hiki kilicho ndani hakiwezi kukaa. Kwa hiyo hiyo ni faida ya mtu mwenye mawazo ambayo anaona kabisa kwamba hata kama nina ugonjwa fulani siwezi kufa kabla wakati. Lakini tunaiona faida nyingine ya pili. Faida ya pili inasema kwamba anakuwa haiwazii sana hiyo hali anayoipitia, anakuwa hawazii sana hayo maumivu anayoyapitia. Ni kweli kuna muda mwingine viungo vinakataa, lakini anakuwa mawazo yake hawazii viungo, lakini anawaza katika kupona. Anakuwa hawazi yale maumivu anayoyapata, lakini anawaza katika uzima. Kwa hiyo vile ambavyo anawaza lile wazo ndo linaenda kuingia kutia nguvu mahali ambapo ana udhaifu. Lakini tukimalizia pointi ya mwisho, huwa anapenda sana kupata maneno ya faraja au yeye mwenyewe kujiongelea maneno ya faraja kwamba kweli leo niko hivi, lakini najua kesho nitasimama.